Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa Nuru Angavu Online TV, napenda kukukaribisha kwenye moja ya maombi yetu ya vita ambayo tunayafanya siku za Jumatatu, na utashuhudia kijana mmoja akifunguliwa kutoka katika maroho ya giza ambayo aliyapata kwa njia ya kutazama movie za Kihindi zinazoitwa Krishna, kwa ambazo maroho yalivyomvaa yalimfanya asiweze kumwabudu Mungu katika roho, yalimfanya asiweze kutii na yalimfanya ufahamu wake usiweze kuwaza sawasawa. Angalia kwa makini na uweze ukafuatilia vizuri, na kama una shida kama hiyo au kuna kitu ungalipenda kuuliza, basi pale mwishoni utakuta namba zetu za simu, unaweza ukatupigia kwa taarifa au kwa maelekezo zaidi. Karibu sana.
Yesu. Roho za miungu ya Krishna na kuamuru uondoke juu ya nafsi. Krishna, roho ya miungu yako fire. Haya, go. Jina la Yesu. Roho za miungu, Mungu Krishna, toka. Toka, njoo, leta hapa. Hizi roho za miungu hii. Yes, kila sasa. Go. You must surrender. Toka, toka. Mungu ile, Mungu ile, Krishna. Ninyi mnajua you must bow, you must bow. Tunawavunja na tunawavunja tena, tunavunja nguvu zenu zinazofuatilia madhabahu. Fire! Fire! You have the power but you are powerless before the name of Jesus. You are powerless, yes, you are powerless. Mnaondoka, mnaondoka. Roho za miungu hii zinaondoka. Haya, haya, kamateni wanaume, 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 wale wanaume kamata. Yes, you are living. Leo inavunjika, leo inavunjika. Your time has expired. Fire! You are living, you are living. Yes. Sema mmeingiaje huko kwenye nafsi hii? Niyo maroho machafu ya miungu. Mmeingiaje kwenye nafsi yake? Mmeingiaje? Sema kwa damu ya Yesu. You are powerless. You must be cut. Sema mmeingiaje kwenye nafsi hii? Mmeingiaje? Na mnafanya nini? Eh? Mmeingiaje? Mmeingiaje kwenye maisha yake? Eh? Mmeingiaje? Sema mmeingiaje? Kwa jina la Yesu. Moto, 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 Roho Mtakatifu. Moto, moto. Hey. Sasa ngoja niwaachie kanisa. Nikisema 1 2 3 sema moto. Haleluya. Mungu ni wa ajabu sana. Sauti ya kanisa ina nguvu. 1 2 3 sema tena. Yes, wanaungua, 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 wanaungua. Yes, wanaungua. Yes. Sasa sikiliza, sikiliza. Asante Yesu. Sasa mnaongea. Mmeingiaje hapa na mnafanya nini? Mmeingiaje na mnafanya nini hapa? Eh? Eh? Ni nini mpango wenu kwenye maisha yake na kwenye kazi ya Mungu? Nini mpango wenu? Kwa jina la Yesu na speak. Unajua lazima muongee. Lazima muongee. Mnafanya nini hapa? Mnafanya nini kwenye maisha yake? Eh? Mnafanya nini? Sema haraka, mnafanya nini kwenye maisha yake? Eh? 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 Nini? Wafalme. Eh? Nini wafalme? Eh, ni wafalme mnatokea wapi? Eh, mnatokea? Mmeingiaje? Mmeingiaje? Sasa mnajua tangia wiki hii na wiki zilizopita kwa jina la Yesu. Eh? Eh? Ninyi ni wafalme, mmeingiaje? Mmeingiaje kwenye maisha yake? Ehe. Ehe, nini maana yake? Ni maana yake? Ufalme. Ufalme wa nini? Ufalme wa nini? Ufalme wa nini? Wa Kristo. Kazi ya ufalme huo ni nini? Eh? Ninyi ndio mabosi. Mmefanya nini kwenye maisha yake? Eh? Eh? Mmekamata ufahamu wake. Mmezuia nini? Mmezuia nini kwenye maisha yake? Asimwabudu Mungu. Anapomwabudu Mungu inakuwaje? Eh? Anaabudu kwa unafiki. Mmesababisha nini kingine kwenye maisha yake? Eh? Eh? Huyu ni wa kwenu. Mmezuia nini kwenye maisha yake? Eh? Mmezuia nini kwenye maisha yake? Vingi. Sasa taja baadhi. Taja baadhi.
Taja baadhi. Moja. Taja kwa jina la Yesu. Taja unachochelewesha kwa jina la Yesu. Moja. Ufahamu. Mbili.
Uelewa wake, uelewa, utii, utii.
Uelewa wake. Utii. Kwenye utii mmefanya nini?
Shika hati chochote kile, hawezi kutii kitu, hawezi kutii
Hawezi kutii kitu chochote. Kwa nini hamtaki atii?
Watu wa kwetu, wa kwetu,
Kwa sababu ni wa kwenu. Mnataka wafanyie nini?
wa kwetu, huyu wa kwetu ya rangi ya dragon, dragon gold, rangi ya gold, rangi dragon gold, rangi ya gold, rangi dragon, dragon red gold.
Mnataka wafanyie nini? Ana? Ngapi? Fire! Mko ngapi kwa jina la Yesu? Mko ngapi? Mko ngapi? Mko wengi. Ni nini mna mpango wenu kwa maisha yake?
Tukakiangamiza
Mnataka kuiangamiza? Okay. Sawa. Mnajua mko wapi hapa? Mnajua mko wapi? Mnajua mko wapi? Hamjui. Mnajua mamlaka inayotawala hapa. Ninyi mnatoka kwenye ulimwengu gani?
kwa ulimwengu wa Krish, Krish,
Ulimwengu wa Kristo. Ufalme wenu ni wa nini? Wa giza wa nuru?
mfalme wa Krish,
Ufalme wa Kristo ndio uko kwenye giza au kwenye nuru?
mfalme wa Krish, Krish
Yes, uko kwenye giza au kwenye nuru? Fire! Huo ufalme ni wa giza au wa nuru? Sema kwa jina la Yesu, huo ufalme wa Kristo ni wa giza au wa nuru? Ni wa giza au wa nuru? Kwa jina la Yesu lazima uzungumze. You are powerless. Uzungumze kwa mamlaka, ni mamlaka ya jina la Yesu. Haya, zungumza. Ufalme wa giza wa nuru?
wa giza,
Wa giza. Sema ni
sababu na rangi ya red dragon, red dragon, red dragon, rangi ya red dragon, red dragon.
Red Dragon. Red Dragon. Haya, nini mpango wenu kwa kanisa? Mnaharibuje kanisa? Nini mlicho nacho? Mnafanya nini kwenye kanisa kwa jina la Yesu?
Shika fahamu zake, shika fahamu zake,
Fahamu zake. Ili mmefika fahamu zake.
zake, zake nimezishika.
Okay, sasa sogeza huko. Sogeza. Yes. Kwa jina la Yesu ninaamuru ninyi Krish, ufalme wenu, Red Dragon, wote msubmit kwa ufalme wa Yesu Kristo. Fire! Yesu Kristo. Wote mpige magoti sasa. Red Dragon, Krish, you must bow. Fire! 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 Piga magoti kwa damu ya Yesu. Naona. Ninyi wanaume unajua chochote?
Nakumbuka mwanzo wa ibada,
Mwanzo wa ibada. Mwanzo wa ibada tu. Baada ya hapo unakumbuka chochote? Sasa ngoja tucheki kama walikuwa wanasikiliza mahubiri au walikuwa wamezuiliwa. Unakumbuka chochote tulichosema wakati nafundisha neno la Mungu hapa? Unakumbuka chochote?
nakumbuka uliniambia tu ni nini maana ya Krishna.
Nikwambia. Baada ya hapo kaniambia. Okay. Kuna nguvu yoyote ambayo imekuwa ikikuzuia wewe usiweze kumwabudu Mungu, usiweze kutii neno la Mungu, ambayo imekuwa ikienda kwenye maisha yako? Zungumza, zungumza. Maisha yako ya utii kote kanisani au watu yakoje?
Nikiwa kanisani, kama ni muda wa maombi au muda wa neno, mawazo yangu yote huondoka, nawaza vitu vingine,
Hayapo. Yanakuwa wapi?
nakuwa nawaza filamu za Kihindi.
Unawaza filamu za Kihindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu la kwako lifichulike vizuri ili uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nachowaambia nilizungumza hapa, zaidi ya 90% tunahitaji kutoka kwenye roho hizi. Haleluya. Namna unavyojiachilia ndivyo unavyotoka. Wala sinaga cha kujifunga. Ninachoenda kwa Yesu kwacho mara ya kwanza, Yesu unanijua kila kitu, sina cha kujificha kwako. Unikomboe, unifungue kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo tumesikia na vingine tutaendelea kusikia.
Kile ambacho mamlaka zile falme ambazo zilikuwa zinakamata, zinateka fahamu zake, zinateka maisha yake, zinataka afanikiwe, zinataka kumwabudu Mungu. Sasa njoo. Sasa utamwabudu Mungu katika roho. Utamwabudu, utamwabudu, utamwabudu. Ninaamuru zile mamlaka zilizoshika hapa zikizuia usimwabudu Mungu. Sasa nakumaki kwa damu ya Yesu, msalaba wa Yesu. Kazi ya msalaba ndio imemaliza. Haya, nakumaki. From today you will worship God. Utamwabudu katika roho. Yes, unaondoka. Sasa unaondoka. Kuanzia leo atamwabudu Mungu katika roho. Fire! From today, njoo hapa, njoo. Njoo, mwache aje mwenyewe. Njoo hapa kwa jina la Yesu. Come. Njoo hapa. Njoo. Hapa, hapa, njoo mwenyewe kwa jina la Yesu. Haya, moja. Njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mbili, njoo hapa. Njoo. Njoo hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Yes. As you come here, ninavunja kwa fire. Sasa kuanzia leo, hiyo nguvu inayo ilikuwa inazuia asimwabudu Mungu katika roho na kweli inapeleka. Fire. Haya, go. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Nikihesabu tatu, umepiga magoti. Moja. Sikiliza, Yesu Kristo yuko juu ya kila falme.
Pigi magoti, kuna nguvu ya kifalme hapa kichwani.
Hiyo nguvu ya kifalme, mfalme wa wafalme. Unajua mfalme wa wafalme? Mfalme wa wafalme, unamjua? Yes, mfalme wa wafalme. Yes. Sasa ile nguvu ya kifalme wa giza kichwani, pa! Piga magoti. Piga magoti. Shika, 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 shika. Na kwa moyo piga magoti kwa damu ya Yesu. Piga magoti. Piga magoti. Navunja ile nguvu ya kifalme kwa damu ya Yesu. Haya, ile nguvu. Moto, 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 moto. Haya, is broken. Haya, piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Kila falme lazima ipige magoti. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Haya, magoti chini. Miguu, mikono juu. Magoti. Fire. Piga magoti. Haya, mikono juu. Mikono juu. Haya, nikihesabu tatu unaondoka. 1 2 3 5. Haya, move, move, move. Asante Yesu. In the name of Jesus. Ondoka kwa jina la Yesu. Sogeza huko, sogeza huko. Asante Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nina declare ya kwamba umefunguliwa kwa jina la Yesu na uko huru. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Haleluya. Neno la Mungu linasemaje? Hakuna jina lingine tulilopewa ambalo linafaa sisi kuokolewa nalo hapa duniani, mbinguni, mahali popote, isipokuwa jina la nani? Niliwaambia nini? Shetani ukiona pale anapoinua mabavu ameshindwa. Haleluya. Ufalme wa giza ndani ya maisha yake umevunjika kwa damu ya Yesu. Haleluya. Sasa nataka kuambia, na hivi vitu tumekuwa tukifundishana kwa matendo. Katika hali ya kawaida, ni watu wangapi wanaenda kanisani wamepagawa na maroho mengi, wanaenda wanarudi? Unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji nguvu ya Mungu ili iwaokoe kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu, tunakushukuru. Bado tunanyenyekea chini ya mamlaka yako iliyo kuu. Tunakiri ya kwamba ni wewe umetutendea mambo makubwa makuu ya ajabu, na hata sisi tunashangaa. Tunarejesha utukufu kitini pako. Tunakiri ya kwamba utukufu wote tunarejesha kwako, na kila siku tutanyenyekea kwako Mungu. Tunajua watapigana na sisi, lakini hawatatushinda. Asante kwa neema yako inayotuokoa katika jina la Yesu, amen. Shangilia Yesu.